Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu nzuri iitwayo Siri Iliyotesa Maisha Yangu sehemu ya 8 na ya 9. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutizama channel hii, tafadhali mtu wangu, onesha support kwa kusubscribe ili tuende sawa. Na kama unakumbuka sehemu ya 7 iliishia pale ambapo Salome anasema mama akachukua maji na kunimwagia mwilini. Pale pale nikaanza kulegea na kupoteza fahamu. Na sasa tuendelee na sehemu ya 8 inayoanza kama hivi. Nikaja kupata fahamu na kumkuta mama akiwa amekaa kando yangu akinitizama. Umeamka? Umeamka mwanangu? Akaongea kimawenge mawenge huku akijichekesha bila sababu. Umenifanya nini we mwanamke mchawi? Eh? Umenifanya nini nakuuliza? Na kwa nini niko hapa? Nimefikaje? Nikamuuliza maswali mfululizo huku nikishika kichwa, maana sikuwa nikikumbuka chochote na nikahisi kichwa kuuma. Mama akanitazama tu na kuniambia muda mchache fahamu zangu zitarejea. Akaniletea maji ya kunywa na kunisihi niyanywe. Nikamtazama kwa hasira, kisha nikapokea maji yale na kumwagia usoni. Mwanamke mchawi wewe, hufai kunipa chochote. Nikampiga kikumbo na kutoka ndani. Salome, mama akaniita, nikasita kutembea. Unajua nani aliokota kitovu chako baada ya kuanguka? Na je, unajua alikizika wapi? Maswali ya mama yalinipa wasiwasi. Sikujua alikuwa anamaanisha nini, lakini nikageuka kiujasiri na kuongea. Kitovu changu alikiokota mwanamke mchawi, na mwanamke huyo huyo ndiye anayetaka kunizuru leo hii. Nikageuka na kuondoka. Nenda na jeuri zako, lakini usije kunilaumu kuwa sikuwa nimekuambia kabla. Sikujali huyo, nikaenda zangu. Nikiwa ndani ya gari mawazo hayakuacha kuuandama ubongo wangu. Sijui alikuwa akinifanya nini yule mwanamke mchawi. Nikajiuliza mwenyewe. Nikafika nyumbani na kumuuliza Jose kama Dominic alikuwa amerudi, lakini akaniambia kuwa bado hajarudi. Nikaingia ndani na moja kwa moja nikaenda chumbani kwangu na kujitupa kitandani. Haikupita muda mrefu mume wangu Dominic naye akawa amerudi. Akashangaa kunikuta nyumbani muda ule, maana ilikuwa ni muda wa kazi. Vipi wewe? Unaumwa au? Akaniuliza huku akinipima joto mashavuni. Wala siumwi, ila tu nina mawazo. Nikamjibu na kukaa kitako kitandani. Huu muda wa kazi, kwa nini upo nyumbani? Akaniuliza tena. Nimesimamishwa kazi kwa muda usiojulikana. Akashtuka baada ya kumwambia vile. Kitu gani kilichofanya usimamishwe kazi? Eh? Nikamtazama. Alikuwa na hofu baada ya kumpa taarifa zile. Usijali mme wangu, haina haja ya kuwa na wasiwasi kiasi hicho. Ni mambo madogo tu na nitayaweka sawa. Nikamwambia huku nikiweka tabasamu la bandia. Okay. Vipi, una amani lakini? Yeah, kwa sababu nakwenda kusimamia biashara zetu binafsi. Basi nikanyanyuka na kuanza kumpunguza mume wangu nguo na kujipumzisha kitandani. Leo hakuwa mdadisi sana na wala hakugusia kilichotokea asubuhi. Tukafurahia pamoja kitandani na kufanya tendo lililohalalishwa na Muumba kwa wawili wapendanao. Tukapiga stori nyingi kuhusu maisha na kufanya nisahau shida nilizonazo kwa wakati ule. Muda wa kuandaa chakula cha jioni ulipofika, mume wangu akaniambia nipumzike tu na tutatoka kwenda kula hotelini. Siku ikapita nikiwa na amani ndani ya nyumba. Usiku nikiwa nimelala nikaanza kuota ndoto. Niliota nikiwa nyumbani kwa mama na mama akanipa unga mweusi kwenye kiganja chake na kutaka niulambe, nami nikafanya hivyo. Baada ya kulamba unga ule, tumbo langu likaanza kuwa kubwa huku kukiwa na kitu kama nyoka kikitembea tembea ndani ya tumbo langu. Mama akainama uvunguni na kutoa unga uliokuwa na vitu vya ajabu ajabu, vichupa vya dawa, shanga nyeusi na nyekundu, vibuyu na vitu vingine vingi tu. Akachukua kichupa kimoja kilichokuwa na kimiminika kama mafuta na kuninywesha kinguvu. Kisha mengine akanipaka usoni. Baada ya kunipaka mafuta yale nikaanza kuona vitu vya ajabu mle ndani. Nikamwona baba yangu ambaye alishafariki miaka mingi iliyopita. Alikuwa na nywele ndefu, kucha ndefu na hakuwa kwenye muonekano wa kibinadamu hata kidogo. Mdomo wake ulikuwa wazi ukitoa udenda. Baba alikuwa akinitazama kama hanijui. Nikajaribu kumuita lakini mdomo ulikuwa mzito na kushindwa kunijibu. Baada ya muda mfupi nikaanza kuhisi kitu kikitoka sehemu za siri. Nilipotazama nikaona ni nyoka mkubwa akitoka sehemu zangu za siri. Mama baada ya kumuona nyoka yule akacheka sana na kuanza kumvuta hadi akatoka wote. Baada ya nyoka kumalizika kutoka mwilini mwangu nikakosa nguvu na kukaa chini bila kujiweza kufanya chochote.
Mama akaanza kucheza na yule nyoka huku akiimba nyimbo za kichawi, maana sikuwa nazielewa. Baada ya kucheza kwa muda mrefu, nyoka yule akageuka kuwa kamba. Na mama akachukua na kuanza kurudisha mdomoni mwangu tena. Nikajaribu kukataa, lakini sikuwa na nguvu za kumzidi yeye na akafanikiwa kuirudisha tena. Baada ya kufika tu mdomoni, ile kamba ikaanza kutembea kwa kujinyonga nyonga hadi tumboni. Nikakurupuka kwenye usingizi ule wenye ndoto mbaya na kukaa kitandani huku nikiema kwa haraka haraka. Nilipomtazama mume wangu, nikastaajabu baada ya kumkuta akiwa amekaa kitandani kama anatafakari jambo. Umeota ndoto mbaya eh? Nimekuona ulivyokuwa unahangaika kabla ya kuamka. Akaniambia. Kwa nini hukuniamsha? Nilikuacha umalize ndoto yako ili upate maana. Maana? Unamaanisha nini? Nimemaanisha ndoto nyingine zinakuwa na maana, hivyo sio za kuzipuuza. Mfano mimi mwenyewe nimekuota wewe ukiwa unameza nyoka mkubwa sana. Kila nilipojaribu kupiga kelele sauti ilikuwa haitoki kabisa. Nikawa kimya kwanza, kisha nikamuuliza, kwa hiyo namaanisha hata hiyo ndoto yako ina maana pia? Wala simaanishi hivyo. We tulale tu. Ila hii ni kama wiki naota ndoto za kutisha sana. Basi nikalala tena, lakini usingizi ulikosekana kabisa na mawazo yakachukua nafasi kubwa sana. Si mimi tu, bali hata Dominic naye hakulala kabisa hadi kukakucha. Mpenzi msikilizaji, na huo ndo mwisho wa simulizi yetu sehemu ya 8. Sasa tuendelee na sehemu yetu ya 9 inayoanza kama hivi. Siku iliyofuata nikaamka asubuhi na mapema na kumwandaa mume wangu. Nikamtengea nguo pamoja na kumtengenezea kifungua kinywa. Nilionekana tofauti, sijui niseme nilikuwa nimeanza kuyazoea maisha yale mapya. Baada ya kumaliza nikaenda kumwamsha mume wangu aliyekuwa bado amelala fofofo. Amka bana, muda utakuacha bure. Nikamwamsha huku nikiwa nimemkalia kiunoni. Mbona leo uko tofauti sana? Niko tofauti kiaje? Uko kama Salome wangu wa siku zote. Na kiukweli napenda uwe hivyo. Sawa baba, amka basi, usianze stori zako huko. Lakini unajua nimelala alfajiri tu. Bado nina usingizi, niache nilale kidogo tu. Dominic, muda umekuacha sana ujue. Wewe leta masiala yako tu. Basi naamka maana ushaanza kununa. Baada ya mambo yote kuwa sawa, Dominic akaondoka na kuniacha nikiwa bado niko nyumbani. Kwa kuwa sikuzoea kushinda nyumbani, nikaamua niende kusimamia supermarket yetu iliyoko mjini. Nami nikaanza kujiandaa, lakini kabla sijatoka, nikasikia maongezi kati ya Dominic na mama yake. Nilisikia mazungumzo yao kwa hali isiyo ya kawaida. Tena nilisikia vizuri kama nami nilikuwa karibu yao. Nilimsikia Dominic akimwelezea mama yake kuhusu mabadiliko yangu tangu siku ile ya ndoa. Sikuwa mtu wa furaha tena. Vile nilivyokuwa nimepoteza hali yangu ya kujiamini hadi kupelekea kusimamishwa kazini. Pia akamweleza ndoto mbaya mbaya za kutisha anazoota. Nikakaa sawa na kushangaa kile nilichokuwa nakisikia. Sikuwa na uwezo wowote wa kusikia maongezi ya mtu ambaye aliyekuwa akinizungumzia. Hii ilikuwa kali ya mwaka. Nikajaribu kufunga masikio yangu kwa mikono miwili, lakini bado nikaweza kuyasikia maongezi yao vizuri kabisa. Itabidi tumuite mchungaji aje afanye maombi kwenye nyumba yako. Unajua dunia ya sasa imebadilika eh? Hivyo sio wote watakaopenda kuona maendeleo yenu na jinsi mnavyopendana. Watu wabaya wapo kwa kuharibu nyumba za watu wengine kwa hali yoyote ile, ili tu wajifurahishe nafsi zao kwa kuwaona mkiwa hamwelewani. Nikamsikia Mama Dominic akiongea hivyo. Mchungaji? Nikashangaa. Nikakumbuka kilichompata yule mchungaji wa awali, hadi sasa hajafahamika mtu aliyesababisha umauti wake. Leo tena walete mchungaji mwingine tena nyumbani kabisa? Hapo si ndio nitaweza kujulikana kama ni mimi? Baada ya mchungaji huyu mwingine pia kudhurika? Hapana, lazima nifanye jambo. Nikiwa nafikiria cha kufanya, mara simu yangu ikaanza kuita. Alikuwa ni Dominic na akanipa taarifa za ujio wa mchungaji leo jioni. Sikuwa na pingamizi kwani sikuwa na sababu maalum ya kupinga. Jioni ikafika na nikapanga nijicheleweshe kurudi nyumbani. Tayari mchungaji alikwisha kufika pamoja na mama yake Dominic na mumewe, yaani baba yake Dominic. Kila aliponipigia simu nilizuga nipo kwenye foleni na wanaweza kuanza maombi. Lakini ni muhimu na wewe uwepo hapa, Dominic akasisitiza. Sawa, mnaweza kuanza tu nami nitakuwa hapo muda si mrefu. Ukweli sikuwa kwenye foleni wala wapi.
Nilikuwa maeneo ya jirani kabisa huku nikitazama kwenye geti kuu la nyumbani kwangu. Nilikaa pale kwa muda mrefu hadi nikaanza kuchoka na tayari kiza kilishaanza kuingia. Kwa mbali nikaanza kuona geti linafunguliwa. Na la kwanza kutoka lilikuwa ni gari la wakwe zangu. Kisha likafuatiwa na gari lingine nyuma ambalo nilihisi ni la huyo mchungaji. Baada ya kuhakikisha wameondoka kabisa ndipo nikapata nafasi ya kushusha pumzi. Kisha nikasubiri kwa dakika kadhaa nami nikaanza kwenda nyumbani. Vipi, wameshaondoka? Nikamuuliza Dominic baada ya kuingia ndani. Kwa nini umefanya hivyo na ikiwa nilishakupa taarifa tangu mapema? Leo foleni ilikuwa kubwa sana. Yaani wala sikupanga nikose maombi haya ya leo. Unajua ni muhimu sana eh? Na leo ni kwa mara ya kwanza tangia tuoane. Kwa hiyo naomba usinihisi kama nimefanya makusudi. Nikaongea kiupole kwani nilimuona Dominic akiwa amekerwa na kitendo cha kutokuwepo kwenye maombi. Sawa, usijali. Na si kama nimeona umefanya makusudi. Okay, tuachane na hayo. Vipi, umeshinda salama? Dominic akaamua kupotezea zile mada. Mimi niko poa kwa siku nzima. Vipi, maombi yamekwenda vizuri? Ya, tunamshukuru Mungu. Maombi yamekwenda vizuri. Yaani mke wangu huwezi amini leo nimepiga maombi balaa. Yaani tumeomba we acha tu. Nilitamani na wewe uwepo. Na baada tu ya kumaliza maombi nikajikuta mwili mwepesi na nadhani hata zile ndoto mbaya mbaya za majinamizi sitaota tena. Dominic akaongea huku akiwa amefurahi sana. Kuna jambo moja nimesahau kukwambia. Mchungaji amesema tuwe tunafanya maombi mara kwa mara na tuwe tunahudhuria ibada kanisani, ili tuzame kwenye imani ya kweli na tusiwe tunayumbishwa na nguvu za giza. Asante mume wangu. Kweli inabidi tufanye hivyo. Ya, leo tumeanza na siku zinazokuja tunaendeleza. Ila kuna neno tata mchungaji ameniambia. Neno gani? Amesema hii nyumba yetu ni nzito sana. Sijamuelewa na maana gani. Nilishtuka mno baada ya kusikia vile. Lakini nikajikaza na kumtoa Dominic wasiwasi. Hata iwe nzito kiasi gani, lakini kwa Mungu ni jambo dogo na jepesi sana. Tuyakabidhi maisha yetu mikononi mwake naye atatulinda. Dominic akaunga kauli yangu kwa tabasamu safi kabisa. Tukaongozana chumbani wote kwa pamoja. Je, ni nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya 10 ya simulizi hii iitwayo Siri Iliyotesa Maisha Yangu. Mpenzi msikilizaji, sapoti yako ni kubwa sana mtu wangu. Hapo chini ya video hii kulia kwako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Tafadhali mtu wangu, subscribe, like, share na comment. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Big time.